Apostle, muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa ndani ya miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hiyo fimbo mtume.
Miaka 6.
Miaka 6 ndio.
Nini kimetokea sasa hivi?
Mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kutoka kule nyuma mpaka hapa anatembea peke yake mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Njoo, pigieni Yesu makofi. Miaka 6 Yesu amemtendea muujiza.
For 6 years and you received.
Na wewe umetendewa muujiza. Na kuna watu ulikuwa utembei kiuchumi, kuanzia sasa unaanza kutembea.
People will not working financially.
Ulikuwa huwezi kupata kazi, kuanzia sasa dakika hii kazi na kutafuta.
You could not find an employment from now, they will find you.
Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Mshukuru Mungu. Mwamposa ni mtumishi tu wa Mungu. Amen. Umetoka wapi? Chalinze. Umesamehewa na umeponywa kwa jina la Yesu.
Mtume, kijana huyu kutoka Dodoma, wiki 2 alikuwa hawezi kutembea.
Wiki 2 alikuwa hawezi kutembea.
Hawezi, ghafla tu mguu wake ulianza kuuma, akawa hawezi kutembea bila hili gongo.
Nini kimetokea sasa? Wiki 2.
Ndiyo mtume, baada ya upako sasa hivi anatembea mwenyewe kama tunavyomwona.
Mpe kiti baba. Tayari anatembea.
Anatembea kama tunavyomwona.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa muda wa mwezi mmoja alikosa nguvu kabisa ya kutembea, akawa hawezi kutembea.
Mwezi mmoja.
Lakini mwezi mzima alikuwa hawezi kunyanyua kabisa mguu, anatumia fimbo.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi ameweza kutembea kutoka kule, amenyanyua mguu mpaka hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo. Sikiliza. Yesu Kristo amekuponya.
Listen, Jesus Christ has healed you.
Chukua hatua ya kusimama.
Take a step of standing up.
Ukiponywa, pona.
When you're healed, be healed.
Sema amen. Chukua hatua ninayokuambia chukua.
Take a step that I ask you to.
Muujiza ulishakamilika zamani.
A miracle has already happened.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Do what you could not do.
Yesu amekuponya. Katika jina la Yesu umeponywa. Njoo hapa. Sema nimepona kwa jina la Yesu. Amen. Kaa pale mpaka upakwe mafuta. Sogea hapa kwangu. Njoo hapa. Niangalie mimi. Mwambie niangalie mimi. Amen.
Mtume, mama hapa alikuwa na uvimbe wa miaka 10 sehemu ya tumbo.
Miaka 10 sehemu ya tumbo.
Ndiyo mtume, lakini baada ya maombi na ulivyosema hivyo uvimbe umetoweka mtume.
Mama, tafuta vizuri.
Natafuta sioni.
Ulikuwa uvimbe miaka 10.
Miaka 10.
Nani amekuponya leo?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, dada hapa kwa miaka 7 na yeye alikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Miaka 7 alikuwa na uvimbe.
Ndio mtume.
Aha.
Na alikuwa anaushika kabisa.
Ndio.
Baada ya maombi anatafuta uvimbe haupo.
Mama, tafuta vizuri.
Haupo.
Madaktari alikwambiaje?
Walikuwa wanataka kunifanyia operation.
Sasa utafanywa tena?
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Dada hapa alikuwa na uvimbe kwa miezi 6 upande wa kushoto.
Nini kimetokea?
Sasa hivi anasema ule uvimbe amegusa hakuna.
Mama, tafuta.
Hakuna.
Walikwambiaje madaktari?
Niliambiwa na uvimbe upande wa kushoto kwenye mayai.
Sasa nini kimetokea?
Hakuna saizi uvimbe, kila Nimefurahi.
Umefurahi? Kimbia hapa mara moja.
Mtume, dada huyu miaka 12 uvimbe.
Wapi?
Tumboni.
Miaka 12.
Hospitali walishindwa, ndio.
Hospitali?
Walishindwa kumfanyia upasuaji kwa sababu ulikuwa unahamahama.
Aha.
Na hata leo alikuja nao wifi yake alikuwa anafahamu.
Ulikuja umeubeba huo uvimbe.
Na ulikuwa mkubwa hadi tumbo lilikuwa lipo hivi, saizi tumbo limepungua.
Wewe ndio umekuja naye?
Nilikuja naye mimi.
Tumbo lilikuwaje?
Tumbo lilikuwa kubwa na afya yote ikaja ikaporomoka.
Na leo akija tumbo lilikuwa kubwa. Sasa tafuta hilo tumbo.
Hamna tena, ndio tunashangaa hapa.
Eh? Tafuta, msaidie kutafuta. Nani amemponya?
Tumetafuta sana. Yesu.
Umefurahi? Okay.
Dada hapa yeye kwa mwezi mmoja alikuwa na uvimbe katika kizazi.
Nini kimetokea?
Hana tena uvimbe, ametafuta.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, mama hapa kwa miaka 5 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Aha.
Mara tu baada ya maombi uvimbe haupo tena.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Kwenye kizazi.
Nani madaktari alikwambiaje?
Wameniambia wanifanyie operation.
Tafuta sasa.
Hamna.
Nani amekuponya?
Mwamposa.
Sema Yesu. Sema Yesu. Mama, Sema Yesu ameniponya. Njoo hapa, njoo hapa nikufundishe. Ai. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa. Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu baada ya kusema tu angalia uvimbe utakuta umepotea, ameangalia ule uvimbe hauoni tena.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Uvimbe ulikuwa hapa kwenye mbavu zangu. Nilikuwa nimelala nikaamka pamevimba. Nikaenda hospitali wakasema ni mshipa wa damu umetanuka, lakini sasa hivi nakuta hamna.
Tafuta sasa. Nani amekuponya?
Na nimetembea na dawa ninakunywa, ila nikasema nije kwa Mwamposa, ila natafuta ule uvimbe ulikuwepo huku kwenye mbavu yangu kwa sioni.
Nani amekuponya? Njoo
Yesu.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
hapa, pigia Yesu makofi. Tumalizie na hawa wawili.
Dada kwa muda wa miaka 13 alikuwa na uvimbe. Ulitamka tu uvimbe 13.
Miaka 13.
Ulivyotamka tu uvimbe hamna.
Mama, tafuta vizuri.
Apostle,
Madaktari alikwambiaje?
Aliniambia nifanyie operation.
Sasa utafanyiwa tena? Nani amekuponya?
Hapana. Yesu.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa. Haya, tumalize tu na wawili.
Apostle, dada hapa alikuwa na uvimbe miaka 4.
Ndio.
Na anasema alikuwa anapata maumivu makali.
Aha.
Sasa hivi mara baada ya maombi uvimbe umeisha na maumivu yale hakuna.
Mama, tafuta, tafuta vizuri. Hamna kabisa. Nani amekuponya?
Hamna kabisa. Yesu.
Pigia Yesu makofi. Huyu aliyesema.
Mtume, dada hapa anasema tangu mwaka 2013 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe.
Nini kimetokea?
Alifanyia operation 2, uvimbe umerudi. Lakini baada ya maombi uvimbe umetoweka na mshono ambao alifanyia operation ulikuwa anapata maumivu, mshono haupati maumivu tena mtume.
Nani amekuponya dada?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Inatosha sasa, inatosha sasa.
Right now is our time to